Majina ninaitwa Margaret Karemi na mimi ni mwadhiriwa wa 2007 na 2008. Hata niliuliwa watu wangu waliuawa wanne, na sasa tulikuwa sina kukaa. Nilimwambia ninaona pahali ya kusikwa sasa. Mimi ni mzee wa miaka karibu 80, na mimi kitu nilifanya, sina pahali ya kukaa sasa, sina nini. Tuko wengi wazee kama mimi, tunagojea tu serikali, tunaona serikali hapana kuja kutuchukua, tukaona mzuri afadhali tuje, maana tunajua shamba yetu tulinunuliwa na serikali yetu, lakini hatukuwa na mtu wa kutulete. Tunagojea, tunaona hakuna mtu anakuja kutulete. Sasa tukakuja na hii shamba ni mzuri, ni mnono, iko na teri mzuri sana ya kulima, na watu yangu wale wako na nguvu, vijana wetu wako na nguvu ya kulima, watupatie kitu ya kukula, maana hawa wako na nguvu, na sisi tunajua maendeleo tutafanya kubwa. Watoto hawa, watoto wetu wako na watoto wa kusoma, hakuna pahali ya kwenda shule, walikuwa naenda mailo nyingi, bali sisi tunaenda kusomesha watoto, tunaambiwa sisi ni wakimbizi, sisi hatuna maana. Sasa ndio tukaona maisha yetu iko hatarini. Sasa tunataka serikali ituchukue na mkono yake, ituweke pahali yetu na tuwapajee mashule. Hata maji hakuna, chakula hakuna. Hawa watu wanakuwa waathiriwa kabisa ya Kenya na picha yao inaonekana baya. Kwa hivi tunaomba serikali, tunaomba rais wetu kutuhurumia na kuona vile tunakaa. Tunakaa makao mabaya kabisa. Tunaomba hivyo kwa kujua serikali inaweza, na tunaomba hata madaktari ya kuja kupima haya, wengine najua sisi tulishikwa na damu ikapanda, wengine wanakuwa na stroke, hata wanaangukaga wanaenda na pande moja, maana walistuka wakati ya vita. Sasa tunaona hii ni tena kunakuwa na kichaguano, sisi tukaona tutarudio tu na ile maneno, ndio tunasema tupelekwe pahali yetu, na ndio sasa tuko kwa shamba sasa, tunagojea mvua ikuje na tupimio shamba, kila mtu akae kwake. Kwa hivyo sisi hatuna ubaya, tuna amani na upendo, na tunapenda serikali yetu, tunataka tu ituweke mahali mzuri.
Coordinator wa IDPs James Mwaura Njoroge toka Nyandarua County, ilihali nikishikanisha watu wa Nyandarua na Laikipia na Nakuru, tukiwa mahali hapa, jinsi ambavyo tumekuwa na hii mikakati tangia mwaka wa 2010 tumepata kusukuma hii maneno hadi mwaka wa 2017 ambapo serikali ilipatia wengine shilingi 50,000 na tukaahidiwa ya kwamba shilingi 150,000 ziko njiani zinakuja. Na sisi tukiwa wazalendo wa Kenya hii yetu, tuko hapa hii leo kuja kumuuliza His Excellency the President asikie kilio chetu hii leo, maana tumesema mara si moja, mara nyingi sana, hakuna ofisi ya serikali ambayo hatujaingia, lakini hatujapata haki yetu hadi siku hii ya leo, na ndiposa tukaona vema tukuje tukae kwa hii shamba, maana hata kwa serikali tumekuwa tukisema kuna mashamba yetu ambayo ya waathiriwa ilinunuliwa na serikali, na hayo mashamba yamekaa tu na hakuna mtu mwenye anachukulia hilo jambo likiwa jambo la maana. Sisi ni watu ambao wamekuwa integrated tangu mwaka wa 27208 na tumekuwa tumekava serikali yetu, kwa maana sisi ni watu ambao tunawaita patriotic, na tumekaa na huo upatriotic miaka mingi. Na hii leo president, tunaomba hawa waathiriwa usiwaache namna hiyo, maana najua ya kwamba kunao wengine wamekuwa wakikwambia maneno ya waathiriwa walimaliza, lakini maneno ya ombi letu hii leo tunakuuliza hawa waathiriwa wapatiwe hii shamba, wakatakatiwe, na hatujali ile watu walikuwa wanapatiwa 2¼ acres, hata kama ni eka moja, mwathiriwa wetu atapata eka moja moja, tutakuwa tumetosheka. Na wale wengine ambao hawatatoshea kwa hii mashamba wafikiriwe watafanyiwa nini? Maana sisi Tumekuwa tukiambiwa mara nyingi, maneno yenyu inashughulikiwa, maneno yenyu inashughulikiwa. Hili jambo kuna wengine ambao sasa wameamuka na kuanza kuleta vitina kwamba ati maneno haya yanaletwa kisiasa. Sisi hatuleti maneno haya kisiasa, lakini tumeona ya kwamba mashamba yako President, na mashamba tunaambiwa tutapewa, tutapewa. Miaka 10 mashamba imewekwa ya nini? Ukienda kwa ofisi ya serikali unaambiwa hakuna mashamba serikali ilinunua. Tunataka haki ijulikane, mashamba yako na tunataka haya mashamba hawa wenye wako kuanzia dakika wiki ijayo tunataka waanze kulima na waanze kupanda, maana hii ni mvua iko juu hapa. Mwaka huu tunataka hawa waathiriwa waweze kupanda. Pili, tunataka shule ikifunguliwa, tuna shule ya Kianjogu hapa, watoto wetu wakuje waingie hii shule ya Kianjogu, na tunauliza hata Dr. Matiang'i aulize tunamuuliza kwa moyo wa hiari, watoto wetu wasisumbuliwe, wakuje waingie kwa hii shule waanze kusoma, maana hawa watu wamechoka kwa manyumba ya kuomba. Wengine wameanza kuwa threatened waondoke kwa manyumba ya wenyewe, maana wameambiwa wamekaa miaka nyingi huko, wataanza kudai wagawiwe mashamba ya wenyewe huko. Lakini hii serikali ilinunua na His Excellency haujapatiwa ripoti kwamba hii mashamba yamekuwa settled, na tunataka hata yale mengine ambayo hayajulikani, tunataka data ya serikali tuletewe mashamba yote yenye serikali ilinunua, ndiposa hawa watu wagawiwe na wale wengine wote wakuje wagawiwe. Na mimi najua ya kwamba kuna wengine wameanza kuleta chuki ya kwamba hawa watu wanaletwa hapa kisiasa. Sisi hatukuji hapa kisiasa, tumekuja hapa kwa ajili ya resettlement. Tunataka resettlement, na mwenye anakuja kuthreaten watu, tafadhali tunaomba hiyo maneno iwachwe, maana hawa ni raia wema wa Kenya na kuna haki kulingana na katiba ya Kenya na the IDP Act. Tunajua ya kwamba mwathiriwa ana haki ya kuwa settled. Ya lile lingine, His Excellency the President, tulikuwa na kamati ya National Consultative Coordination Committee. I don't know who mwenye alikwambia ilimaliza kazi yake na ikavutiliwa mbali. Adan Wachu, pahali ambapo ulipo, tunataka kujua ya kwamba ulimaliza kazi yako ya IDPs yenye ulipewa na His Excellency the President. Hawa ni waathiriwa wako hapa. Ukiangalia hizi makaratasi zimewekwa hapa ni za kujikinga. Tunataka hawa watu wafanyiwe kama wale wengine, maana act inatuambia vizuri ya kwamba mwathiriwa ana haki ya kutendewa haki kama yule mwingine. Haki haijatendeka kwetu, na ndiposa tuko hapa hii leo. Hapa mashamba, hata wakati tulienda kwa serikali na tukawaambia, wakasema hawajui kama kuna mashamba hapa ya serikali. Walitupatia na wakatuambia wataenda kuchunguza kama kuna mashamba ya serikali hapa, na walipoenda kuchunguza wakaona ya kwamba kuna mashamba hapa ambayo ni 750 acres. Hiyo 750 acres inafanya nini hapa? Tunataka hawa watu waingie kwa mashamba wagawiwe, kila mtu achukue kaposhoni yake alime, kwa maana watu ambao wameingia kwa shamba kwa saa hii ni watu kama 1,000 ambao wamekuwa hapa, na ndiposa hawa watu tunataka wenye wamebahatika kuingia hapa hawa wagawiwe, wale wengine, kwa maana sisi waathiriwa tuko wengi zaidi. Hawa wengine tutajua jinsi yenye serikali itawashughulikia, lakini walio hapa kwanza washughulikiwe, hii mashamba wapewe, waanze kulima. Mwaka ujao hatutaki kwenda kuombaomba, lakini kwa sasa tunaomba hawa watu waletewe chakula na waletewe maji, borehole ikuje ichimbwe hapa, na yale mashamba yenye iko ng'ambo ile ingine, kuna mashamba ya waathiriwa yako pande ile ilinunua na serikali, ng'ambo ile yote ni mashamba. Tukuje tuonyeshwe hiyo mashamba, na tuna stakabadhi zenye zinatuonyesha, tuna namba za hizo mashamba. Kwa hivyo mtu asikuje kutuambia ati tunakuja kuingia kwa shamba ya mwenyewe. Waathiriwa haikukwisha, watu waliokuwa kwa camp ndio tu peke yao walioshughulikiwa, na peke yao ndio tu walipata kupata 200,000, lakini hawa integrated walichukuliwa wakapewa 50,000 wengine, lakini wengine hawakupata. President.
Majina naitwa Ann Njeri wa Samuel Kimani, na sisi tunakomboa mashamba. Ukaenda ukapatiwa ni mtu shamba, akakwambia ninakupatia mwaka mmoja, ukichimba ninakupea mwaka moja ulime. Sasa wakati tunalima, huyu mtu kupanda safari ya mbele ya kwanza, akarudi akakuja akakwambia sasa usirudie kupanda hiyo shamba. Shamba yangu mimi nataka shamba yangu. Sasa mimi ndio mwenye shamba, ni nitalima hii shamba.
Sasa sisi tunakaa kama tugaikara ta ngombo, tugaikara ta ngombo, tutiri na atia.
Alafu hakuna kulima tena.
Tutikurima ringi, hakuna kulima tena. Sasa akasema shamba yangu mimi nataka shamba yangu ndio nitalima. Sasa sisi tunafanya kazi ya kumatolea kumathereria mugunda.